Kupata ule mwiba wa huba. Nikasema mwiba wa huba ni yale mambo ambayo tunayofanya wenyewe kwa roho zetu kupenda kwa hiari, alafu baadaye tunaachwa mataani, watu wanatuacha jamani, baada ya kuwapatia mazuri yote. Kuna mwingine akaniambia, Clara, mimi nilijenga nyumba jamani, nilijenga nyumba kwa kwezangu kwa kutengeneza jina, lakini wapi, nikaachwa mataani. Mwanadada akaniacha, ikabaki sina usemi, lakini kitu ambacho sikuwa nimelazimishwa kufanya nilifanya kwa hiari yangu, lakini ule mwiba bado unanidunga kwa sasa hivi, unaniumiza sana. Ndio maana nataka kujua wewe ni lipi ambalo uliweza kulifanya ndani ya mapenzi kwa hiari yako, kwa roho yako kupenda, tena vile vile ukaachwa tu pasi kujua. Unasikia mtu hakutaki tena, akapata mwingine ambaye yamwona ni wa maana sana kukuliko. We, haya mapenzi haya sisemi kitu. Saa zingine unaweza kufanya mambo mengine yani unajikuta nafanya mambo makubwa, nafanyia mtu ambaye hana shukrani, lakini ndio hivyo tena, roho zetu huwa zarudi pale pale. Saa zingine unasema "Ah, mimi sitapenda tena, sitowahi kupenda tena," lakini kidogo naona mtu mwingine unasema hapana, huyu yuko tofauti, sio kama yule. Watu people are different eh? Tunajidiweza na hilo, people are different. Unarudi pale pale, kisha bado unatendwa. Ndio ndani ya mwiba. Basi tutakuwa tunaangalia mwiba wa huba, ni mambo gani ambayo uliweza kutendwa wewe, yalikukuta ni yapi? Labda jirani yako, labda ni dadako, labda wewe mwenyewe uliyapitia, utakuwa unanifahamisha. Lakini hapo baadaye baadaye, kwa sasa hivi nataka niangalie jumbe zetu kiasi tu, alafu pia tuweze kupata vimbwanga vya wiki. Hapo baadaye tutakuwa tunaangalia mambo na mwiba wa huba kunaendaje. Na ndani ya jumbe zangu hapa moja anasema ni Mwatemo Chiwegu, anasema kwa fundi Chipara Tevugu za Mondorezi, Pascal Makomboani, Kuvyoda Ngando cha Mongoni, Njenjeo Mashino Masha. Aha, pamoja sana. Mwingine anasema ni Mwatemo wa Kiwego, anampa hinzano Shononeka Baraka Mkilo, Jamaa Juma Chondo na Gereza Mtunda Waleli, Juma Mgala Berua Haranga, pamoja sana. Mwingine anasemaje hapa? Anasema okay. Anasema vize da Clara upo umoyo ho studio habe nkale zenda sena mbona mna maneno mwe ni James kula kambe Bondora anavoyawira wa jilani na feni wa utamaduni. Tafadhali dada please, alafu waambie wanamisakato wote kesho tukutane kule kambe Maereni tulisakate na utamaduni mpaka sasa. Mimi nachukua milioni 100 nibaki hapa kwetu Kenya, maana home ni home jamani. Shabiki mgeni kutoka kule Watamu, karibu sana. Mwingine asemaje hapa? Anasema misakato hoye nalisakata na Kenya Matifurai Nyae Alikombo Mangale na Mbeyu Mwaega. Ni security officer wa Samburu Yehu, pamoja sana. Misakato hoye ni kuvyeda, nasema Clara, nimefiliwa na mjomba Mwadzine Mazera huko Manda Perani. Mazishi ni kesho saa 10 jioni. Poleni sana kwa msiba. Misakato hoye 94.9 iko sawa. Maji moto ni Ngwele Wambua. Anasema mchongoma hata nusu milioni naenda dada, mimi sina shida hiyo. Barikiwa sana, asante sana. Na nikirudi katika upande wangu wa misakato, group ya misakato ya Bango kule. Aha, wacha niangalie angalie jamaa anasemaje katika ukurasa wangu wa WhatsApp group pale. Jamaa anajiita nani huyo? Anasema Niko, anaitwa Niko huyo. Anasema bado nipo mimi nalitegea sana. Anasema tuned nani Simon Shungu anasema tuned ndani ya Likoni. Inipe Mkamba na CD ya Utamaduni Band. Asante sana. Dr. Robi anasema niko mbali lakini hata hivyo tuko pamoja sana Clara, asante sana. Salama ya Rashid, Salama Said Magosi anasemaje? Anasema Magosi City ninawakilisha jamani, asante sana. Kasim Chiferi anasema nakutegea nikiwa Rabai Chiferi present mpaka tamati, pamoja sana. Niko anasema nipe lubavu lwangu by Manu Bias please da Clara. Wapi Kasim Chiferi, Dr. Robi, Lucas Jimbi, Kalimbo Hamisi, Fidel Castro. Eha, bila shaka ni Niko naulizia huyo. Kasim Chiferi amefika pale anasema nipe Rashid Moni, Nixon Kombo, Lucas Kombo, Omar Kombo, Katama Makanzani, Elias Pole, Elias Desire, Kasim Ndaro anasema tuko pamoja sana, pamoja sana. Endelea kutuma jumbe zako kupitia 20931 na ulio upande wangu wa ukurasa wa WhatsApp, tutakuwa tuko pamoja pale. Vilevile pia ukurasa wangu wa Facebook pale.
@RadioKaya, unaweza kuingia pale una like page alafu unaacha ujumbe wako. Vile vile nitakuwa naweza kupata request yako pale na pia naweza kupata ujumbe wako. Kwa wale ambao wanatufuatilizia kupitia kule kwa mtandao, kupitia masafa ya www.radiokaya.co.ke. Pia vile vile mnaweza kuacha request yako kupitia pale ukurasa wa Facebook na mambo itakuwa ni shwari kabisa. Awamu ikiwa ni yetu ya pili ndani ya Misakato ya Bango. Kumbuka uko nami Clara Rongoma, na ule wakati wa kutuma request yako kupitia 20931 kuhakikisha kwamba weekend yako jamani inakuendea ile njia ambayo unaihitaji. Kwa sasa hivi nataka nikuachie kibao cha Mzee Ngala, hana wasiwasi tena, bila shaka uweze kubambika tukizidi kusonga mbele ndani ya Misakato ya Bango. Kumbuka mzee huyu ndio mwanzilishi wa mambo haya yote, na lazima heshima yake tumpe. Hata naona ni
Kama jana bado nakumbuka ulosema,
tena kwa wingi wa heshima.
You know all the songs?
Eh?
Unazijua zote?
Sababu
Mimi nacheka moyoni mwangu mimi nalia, ulonitaka umenipata.
Huyu ndo mwanzilishi Mzee Ngala.
eh, yeye ndo alianza hii mtindo ya music.
Ah.
Yeye na brother zake na other relatives walikuwa wanajiita Tausi 5 by then.
Aha. Ah.
Hata wazimu kurudi nyuma,
Hata hiyo nyimbo si ya Bango Song, ni ya Tausi 5.
Hii ni
Walikuwa wako hao five brothers.
nice.
kuyashangilia ya ajali kama
Hata the Mushrooms walikuwa family.
Eh, jamaa
Mm. Eh.
na mkatili bila kujali, maumivu bado yanichoma, naye ana wasiwasi tena.
Radio Kaya.
kutoka sasa
Hapana neno watu husema, labda ni majaliwa ya Mola, nikimkumbuka natetema, huyo mpendeza dunia aje na nyavu hata ndoana, hakika hatanivua tena, wamekuja wa kila namna. Kutoka sasa mimi nasema hakika yangu nimeshakoma, wala sina wasiwasi tena.
bado yanachoma,
Hapana neno watu husema, labda ni majaliwa ya Mola, nikimkumbuka natetema, huyo mpendeza dunia aje na nyavu hata ndoana, hakika hatanivua tena, wamekuja wa kila namna. Kutoka sasa mimi nasema hakika yangu nimeshakoma, wala sina wasiwasi tena.
tena. Bila shaka ni sauti yake Mzee Ngala mwenyewe, mwanzilishi wa mambo haya Ni 28 dakika zishakatika baada ya saa 3 masani yetu ya Afrika ya Mashariki hano. Kumbuka kwamba ni awamu yetu ya pili, awamu ambayo tunapata vimbwanga vya wiki na pia vile vile tutakuwa tunaangalia mwiba wa huba, kuliendaje kule. Na ndani ya vimbwanga vya wiki nataka niangazie masuala kidogo tu, yale mambo ambayo yaliweza kutendeka ndani ya juma hili. Ni mengi yaliweza kufanyika, lakini nitakuwa nagusia mawili matatu tu, alafu tutakuwa tunazidi kusonga songa mbele ndani ya mwiba wa huba, tuone kulikoni. Na nikianza tu ni kwamba kuna jamaa ambaye aliweza kuwa makamu wa rais nchini Uganda kule, anajulikana kwa jina Gilbert Balibaseka Bukenya. Jamaa huyo aliweza kujutia kuoa. Anasema yeye angelijua tu, yani angelijua tu angemaliza pesa zake kuoa mke. Afadhali angetumia pesa zake kufanya mambo mengine, lakini si kuoa. We jamani, sijui alitendwa yapi huyo mpaka kafikia kufikiria mambo haya, lakini anasema hii kuoa bwana inapewa jina kubwa, lakini angepewa tu nafasi angeoa. Anasema kwamba yeye angepewa nafasi tu hivi angetumia ile pesa yake kuunda mambo mengi sana, kutengeneza mambo mengi sana, yaani ajijenge yeye mwenyewe kwanza. Lakini anasema ndoa hupewa kipaumbele kupita kiasi, ila hupoteza watu wengi wakati. Jamani, Bukenya, sijui alitendwa yapi, lakini hayo ndio ambayo aliweza kuyanena. Si maneno yangu, maneno yake hayo, na aliyanena ndani ya juma hili. Na pia vile vile nikiachana na huyo jamaa ambaye aliweza kuwa makamu wa rais kule nchini Uganda, kuna mwanamke mmoja naye aliweza kushtakiwa, kisa na maana aliweza kumvamia mpango wa kando wa mumewe. Jamani, mambo mengine haya tukiyaona tunaacha, tunamezea tu, lakini unapata kwamba mume wako unamwona na mpango wa kando, unataka kuchukua hatua, unataka kuchukua sheria mikononi mwako, yatakupata makuu, yatakupata makuu. Mwanamke huyo aliweza kuchukua mafuta ya petroli na kumwagia yule mpango wa kando wa mumewe ambaye anajulikana kwa jina Sheila Andanyi. Aliweza kufikishwa mbele ya mahakimu kule mahakama ya Milimani na kuweza kushtakiwa kwa jambo hilo. Ni mambo ambayo anajutia kwa sasa hivi, maanake sasa alifanya kitendo ambacho kwa sasa hivi anajutia. Alivamia mpango wa kando. Yaani mambo mengine ukiona hivyo, afadhali tu ujikate, afadhali tu utoke. Ukiona haiwezekani, umevumilia kutosha, labda umehusisha watu pale uweze kuongelea lile swala, lakini unaona mambo bado ni yale yale, afadhali tu utoke, lakini usichukue sheria mikononi mwako, mambo yatakukuta jamani. Ndio mambo ambayo aliweza kumpata mwanamke yule kule jijini Nairobi, ambaye aliweza kufanya kitendo hicho cha kumwagilia mwenzake petroli kwa kuwa anasema anatembea na mumewe. Wengine wakasema mume jamani sio mtu mmoja. Sijui jambo hilo ni kweli, mimi sijui, lakini kuna watu wanasema kwamba mwanaume jamani akitoka kule nje si wako, akirudi pale ndani ndio wako, zuia pale ndani, lakini kule nje achana naye, usishiriki yale mambo anayofanya kule nje. Wengine wakasema ukishiriki bata yuala nini, utakula nyama yake. Ndio hivyo basi, kuna wanaume ukiwachunguza mambo yao utasema haya mambo ya kuolewa jamani yakae, acha nitulie, lakini ndio hivyo tena. Watu tulitoka katika mbavu zao, ndio wanasema kwamba lazima utafute ule ubavu wako, ndio maisha yawe mazuri, sijui kulikoni. Lakini jambo hilo bado nalifanyia utafiti nijue iwapo ule ubavu wangu labda pengine upo ama tayari mwenzangu kashauchukua. Maana saa zingine unaweza kupata ubavu wa mwingine na ikawa maneno si mazuri. Sisemi kitu mimi. Wacha songe mbele. Jambo la tatu ambalo liliweza kutendeka ndani ya vimbwanga vya wiki hapa. Kuna kitendo ambacho kiliweza kutendeka ambapo kuna mwanadada fulani aliweza kumfumania mumewe na mamake mzazi wakiwa katika hali ya tendo la ndoa, wakiwa katika hali ambayo si nzuri. Yaani jamaa yule na mama mkwe wake walikuwa wako katika uhusiano wa kimapenzi, na waliweza kupatikana na yule bibi wa jamaa yule wakiwa kule chumbani katika hali ambayo ni ya yani wakifanya tendo la ndoa, mama mkwe. Ai jamani, vimbwanga hivi.
Sijui kulikoni, sijui mama alifikiria nini ama sijui yule jamaa alifikiria nini mpaka ukafikia kiwango hiki, lakini ndio hivyo tena, mambo yaliweza kufanyika haya. Mwanadada huyu aliweza kupata mamake mzazi na mumewe katika hali hiyo. Sijui jambo kama hili ungeweza kulipata wewe, ungeweza kuliona, sijui ungefanya nini, sijui ungechukua hatua gani, sijui ai, mimi siwezi elezea, sijui ningefanya nini, lakini chenye ningefanya pale nafikiri tungebadilishwa majengo ya serikali. Naona tu lazima tungebadilishwa majengo ya serikali. Ningefanya kitendo sijui ni gani, lakini na hakika kwamba tungebadilishwa majengo ya serikali hapa. We, yaani itakuwaje mamangu mzazi? Yaani itaendaje endaje kwanza? Ndio vimbwanga hivyo mtu wangu ambavyo viliweza kutendeka ndani ya juma hili. Lakini tukiachana na mambo hayo ya vimbwanga, nataka tufike ule upande wetu wa mwiba wa huba. Nikakujuza kwamba mwiba wa huba ni yale mambo ambayo tunayafanya kwa hiari, kwa roho zetu kupenda. Wajua mapenzi saa zingine yakinoga tunafanya mambo mengine mengine ya maajabu ajabu. Lakini ndio hivyo tena, saa zingine tunaachwa mataani baada ya kufanya hayo yote. Sijui wale wenzetu huwa hawayaoni ama ni vipi, sielewelewi, lakini ndio hivyo tena. Sijui wewe kulikoni, ni jambo gani lile ambalo uliweza kulitenda na bado ukaachwa mataani, ama ni kitu gani ambacho uliweza kukiona mwenzako akikifanya bado akaachwa mataani? Unataka ukanijuze hilo kupitia 20931 ama upande wetu wa simu. Kumbuka tukifanya hayo yote tunazidi kuendelea kutuma request zetu kupitia 20931. Nikiwa nashika simu zenu basi nitakuwa na kuachia kibao cha Chao African Sound, Chaguo Langu.
Wewe ndiwe chaguo la moyo wangu kweli, tumuombe Maulana atu siku ikishafika.
Oh la la.
Oh, you know, naangaliaga hiyo color ya red. Ah, kwa microphone.
Eh? Oh.
Nikiona ndo niongee. Sasa hiyo time yote nimebreathe.
Oh.
Hiyo story ya ni nini ukweli?
Gani?
Hiyo umesoma?
Hiyo ya huyo mama. Ama gani?
Se,
Ni ukweli.
hizo mbili.
Zote ni ukweli.
I tell you the things which happen kwa hii dunia. Enyewe vile umesema, huwezi jua utareactaje.
Huwezi jua hiyo.
Huwezi jua. Hiyo ndio ile,
Wajua tu itakuwa reaction nyingine kali, lakini hujui ni uta react vipi.
yeah, hujui ni gani.
Hata waweza kutulia tu.
You can be say unaweza jisurprise, unaweza amka tu na utoke. And the other thing pia unaweza baki tu umechoma kila kitu kwa nyumba.
Nakwambia.
Hizo ndo zile mtu husema aliona tu red. Ajui what happened.
Umeanza kurekod ama bado?
Ah, kitambo.
Oh, okay.
Eh. Nilikuwa nakwambia, like for these ones, eh?
Naam.
This show is wale watu comment sana online wanakwaga wa Bango na taarabu sana sana.
Yeah.
Wale wa na hii ya hizi za kitamaduni like what do you call it?
Hizi za ya nani?
Ya asubuhi
Hizi traditional music.
ya Voroni, yeah.